Karibuni, karibuni sana man. Thank you. Welcome back to my channel. My name is Nimimi. Guys, tunawapenda sana and bado nawaletea story, a very full story about hii story ya Ramsey and Browlyne and mambo yanaendelea kuwa mbaya and mbaya kila time. So leo niko hapa na Ramsey and Ramsey, nataka tuongee na wewe bro, sababu mimi nimekutafuta kama brother yako tu. Mimi sasa si beshte yako bro, mimi ni brother yako. Juu hii mambo mali imefika bro, mali imefika bro. Nataka uniambie wewe umeamua aje, kwa sababu umeona kitu imehappen, umeona watu wameanza kuwa involved. Mi nataka uniambie umeamua aje.
Niseme kutoka venye umeongea kufikia hapo, umesema tuongee kama watu wazima, si ndio?
Mhm.
Hope si eti umekuja kuanza kuniprovoke ama si eti pia wewe umekuja maybe venye watu wengine wako naona wakiwa side ya Browlyne, pia umekuja ukiwa hivyo. Hiyo ni kitu ya kwanza inafaa tuelewane before tuanze kuongea, si ndio? You are my friend actually. Na I respect you, that's why nimeamua hapa kusimama hapa kuongea cause umeniuliza kufanya nini ili niongee ukweli.
Ukweli.
So I'm here kuongea ukweli na nimezidi kukuja kukuambia, nitazidi kuongea ukweli na nitazidi kusimama na kitu kimoja. Cause one thing, kama mi ningekuwa na makosa saizi ningekuwa nafaa nikuwe ndani, lakini sijashikwa. Meaning that wanajua game yenye wanacheza. Kama ningekuwa kweli niko na makosa, Browlyne sasa angekuwa ashaniletea mapolisi. Angeshinda saizi venye anashinda, nimeona videos. Hata vile sahii tunaongea na wewe inapaswa nitoke hapa hivi ende nipatane na sijui hiyo kazini yake Kemi amenipigia. And I'm going just for the respect ya ule jamaa.
Lakini bro,
Na si tunaenda eti naogopa.
Okay bro, wewe ni beshte yangu. Sawa, mimi naku advice. Mimi nimekuwa na kazini ya Browlyne bro. And that guy sijui kitu atakufanyia. Kusema tu ukweli. Kama unajua imefikia place yenye imefika bro, patiana tu hizo vitu. Imagine mimi naku advice tu kama beshte yako.
Nikwambie kitu kimoja. Mi kaa ni kuzaliwa nilizaliwa once. Na kukufa pia nitakufa once. Na tena si eti kuzaliwa nimezaliwa once. Nimezaliwa kibahati. Do you know that hata kama mamangu maybe hata angeshindwa kupush ningekufa maybe. Unaona? Lakini ni bahati tu nimefanya nini? Nimezaliwa na niko hapa. Na kukufa lazima nitafanya nini? Nitakufa. Yeah.
Lakini Ramsey maze, bro, mimi naweza kuadvise kitu moja man. Kusema ukweli. Bro, hii story acha. Kama si hivyo basi solve tu na Browlyne. Solve na Browlyne hii story iishe bro.
Kwanza nikuulize, ngoja nikuulize ni mimi.
Kusema tu ukweli.
Tuna solve nini? Yes, ameamua mpaka saa hizi naona hapa. Sasa acha kwanza nicheke. Tusikie kweli za kucheka. Sasa hata ameenda ameniletea kazi yake, nimeona ati jamaa juu ameunga, ameunga, amebeba. Sasa wameona kama mimi wanaweza nitisha. Without 30,000 nothing I'm going to give out.
Okay bro. Hii story sielewi nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Bro, nilikuwa na Mally. And Mally alisema kila kitu na akanionyesha screenshot. Nataka nikuulize na unijibu, uniambie ukweli. Ramsey, kwa sababu mimi nitafeel vibaya sana. Wewe unaniita kila time, mimi nikusikiza na wewe unaniambia uongo. Nitafeel vibaya sana.
So mimi nakwambia uongo.
Bro, Mally alinionyesha screenshot. Ukiambia Magi, ukimuuliza kama alinunua P2. Ilikuwa P2 ya nini?
Nikuulize swali. Mimi sasa naweza kuambia hapa ama tuende kwa nyumba na wewe tukae saizi kwa lapi. Nikuonyeshe venye mtu anaweza edit messages.
Bro, Ramsey, namba ni yako. Screenshot inaonyesha ni wewe. Bro, mpaka amenionyesha calls venye mnaongeanga na mlikuwa mnaongea na Magi.
Unaona editing kama unaonanga hata mtu anaweza kudanganya na chat na msanii fulani ako na blue tick. Unaona venye blue tick inaweza uchukua tu blue tick ukaweka kwa account ya mtu editing. The same same unaweza chukua namba ya mtu na ukaweka kwa ile uka copy paste kwa ile chat ya editing ya nini na namba ikaonekana ni yangu.
Can I just
Na one thing, mimi hizo chat ningependa sana nizione. Kwa sababu gani ningependa kuziona? Cause mwandiko wangu mimi mwenyewe naujua. Na watu wenye nimechat nao kadha wa kadha mwandiko wangu wanaujua.
Bro. Bro, it's not about venye unaandika or something. It's about ni nini mlikuwa mnaongelea. Mi niliona bro, na ni namba yako.
Mimi na Maggie there's nothing. Mimi na Maggie there's nothing yenye tunaongea.
Sahi Magi yako wapi?
Bro, Maggie, listen, ngoja.
Magi yako wapi sahi? Magi yako wapi?
Sikiza. Maggie.
Ramsey, unajua bro, ni kama tu wewe tumefika point yenyewe mazee utaniita na sitakuja.
Sikiza. Ngoja.
Kwa sababu hauniambii ukweli, Uniambie ukweli ili
Bro, huyu ni mtu paka anamuita sis. Bro, this is Wednesday. Bro, yeye ndiye alinitext. Bro, yes sis. Hii ni mystical, si ndio? Akaniambia ukanidanganya cause I'm the one mwenye nilikuwa hiyo time nilikuwa nafaa nimtumie fare, unaona? But sikumtumia cause Magisa yako Nairobi actually. Can't lie, Magisa yako Nairobi. Ni vile mimi mwenyewe sijataka kuanza kumleta kwa kamera cause yeye mwenyewe pia anaogopa juu ya matusi za watu. I don't know nitaelezaje ndio watu waweze kufanya nini? Ndio watu waweze kuniunderstand, wanielewe. Unaona? Ngoja kwanza hii gari hata ipite.
Thank you.
Pia wasituletee nini nini.
Amani, amani moyoni, amani tangu nikutane na wewe kabisa.
Amani. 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 Vipi?
Sawa guys. So bro, let me ask you something. Mi nimeona nini zako huyu jamaa anataka nikusema ukweli. Mi nimeona nini zako na Magi. Bro, nimeona screenshot. Why you lying? Mbona tu usiseme ukweli? Imekuwa hivi, imekuwa hivi.
Ngoja kwanza hii gari ipite.
Hmm? Mbona wewe tu usiseme tu ukweli bro? Ndio huyu unasema mnaitana sis. Nimeona yes. Lakini nitaamini nani? Nilikuwa na Mally sister yake Magi. And alisema ukweli. Hiyo video umeiona?
Ni mimi. Ni mimi. By the talk tu ya Mally niyo mdomo yenyewe ako nayo atakwambia. Hata mwenyewe tena jana ulikuwa unaona kuna interview yenye nilifanyiwa by the way jana, Mally ali request nikuwe pale. Ma hata actually hakuwa anataka nikuwe, nani mwenye alinifanyia anaitwa nani, Kemi, ndiye aliforce nikuwe pale. Wewe mwenyewe ukiangalia tu ile interview tu vizuri, Mally hata hataki kunipatia hata time ya kujiexplain. Yani inamaanisha kuna kitu ambayo wanafanya nini? Wako naye songa hivi. Wanakuambia hivyo na director wako. Director wako ndiye anakuambia usonge hivi. Unaona? Hata wewe mwenyewe inakuonyesha tu kuwa vizuri kuna vitu zenye Marlin anafanya na anajua anafanya kitu fulani na Browlyne, lakini wana hide. Wewe mbona muoni hiyo kitu? Mpaka mimi mwenyewe naongea na yeye, lakini hataki kunipatia time ya kujiexplain. Kwani nyinyi hamuoni?
Lakini bro, okay, kuona si issue. Mally the way anaongea, venye Browlyne ameongea, venye wewe unasema, unaona mtu anaweza maliza hii story bro. Mimi tu for kuwa sawa like hii story iishe. Mimi nataka waambie Magi to meet na yeye ama unipatie namba yake niongee na yeye. Kwa sababu bro, nilikutana na Mally, Mally is saying the different thing.
One thing.
Nikakutana na wewe, wewe unasema the same same thing yenye unasema kwamba wameedit sijui text, wamefanya sijui nini. Mimi Mally jana alisema Magi ako kwako. Magi anaishi kwako.
One thing, let me tell you.
Nikuulize kitu bro. Nimekutafuta nikakwambia nataka nikuje kwako. Mbona umekataa tumemeet hapa?
Kwangu sitaki watu wakuje.
So nimekuwa watu, si ndio?
Si tu wewe umekuwa watu.
But mbona hutaki nikuje?
Unajua sahii siwezi trust kila mtu cause unaweza sahii naweza kuwa na kutrust. Kumbe umetumwa na Browlyne. Unaona?
Bro, mimi siko saidia mtu yeyote. Browlyne uniita aniambie vile mambo yako na wewe unaniita uniambie vile iko.
Najua unaweza. Ehe.
Sawa? And mimi this time round nilikurequest nikakwambia ni aje to meet kwako tuongee. Bro, unasema Magi ako Nairobi. Ako Nairobi wapi?
Magi ako Nairobi.
Wapi?
Magi ako Nairobi.
Ako Nairobi wapi? Hiyo ndio kitu nataka kujua.
Mimi si yuko allowed kutoa nini za mtu penye yako mara sijui nini na nini. Nitakuwa nakosea.
Ramsey.
Lakini mimi what I know, Magi ako Nairobi.
Huwa mnaongea.
We don't talk that nini Magi maybe tu.
Wednesday is the last day mmeongea na yeye.
And nimekwambia vizuri Wednesday was the day Magi nilikuwa napaswa nimtumie fare.
Na leo ni lini? Ya kukuja kwako ama kukuja wapi?
Kukuja kwa interview at least aji explain.
Ni sawa. Tuseme venye mwelewana na Browlyne sahi, umrudishie vitu zake. Juu amesema wewe ni mna date na Magi.
Vitu kumrudishia si shida, shida ni alete 30,000.
But everyone is saying that hakuna 30,000 ako nayo.
Wacha waongee waongee, wakimaliza watanyamaza, lakini at the end I'm the only mtu mwenye niko na hizo vitu. Hakuna mtu mwingine ako nazo, mimi ndio niko nazo, na without 30,000 sizitoi.
Bro, let me advise you something. Nilikuwa na kazini ya Browlyne bro. That guy sidhani kama atacheza na wewe. Na hii story venye unaichukulia rahisi atoa sitatoa sitatoa bro. Mimi sitaki hii story ifikie mapolisi. Na ikifika point yenye inafika polisi bro, mi sijui venye utafanya. But na kuadvise tu.
Ukiniangalia vizuri unaniona kama mtu mwenye naogopa ama nakea?
Okay, ni sawa kama you don't care, but me, I'm telling you as a friend, bro. I'm telling you as a friend.
Bro, mi ni mtu mwingine tofauti sana.
Wewe ni mtu tofauti, bro, but inafikanga mahali hiyo inafikanga mahali mazee, mtu unalegeza, una understand, unaelewa msee, unaona?
Mi ni mtu mwingine tofauti.
Unampatia chance. Unaona? Man, mimi nimekufanyia saa hii, nimekufanyia interview ngapi, bro? Tumekuwa na wewe, tumeongea.
I think nikikuja tu kwa interview nimekwambia tu usini provoke.
Sija kuprovoke.
Cause venye inaonekana like pia unaona like niko na makosa.
Hauko na makosa. Unajua kwa sababu gani? Wewe hauko na makosa, Browlyne hayuko na makosa, Mally hayuko na makosa, Maggie hayuko na makosa. Lakini kuna kitu kinaendelea kati yenu chenye wewe vitu unasema ni tofauti sana na vitu hao wanasema. Una understand? Juu Browlyne alisema hakuna pesa yako ako nayo. Mally akasema kama alikuja kwako akakupikia sijui mkafanya nini mkafanya nini, inamaanisha pia wewe inafaa umlipe. Wewe ndio unasema usipolipa pesa yako aurudishi hizo vitu.
So let me ask you. Browlyne ni malaika?
Si malaika.
Mbona watu wengi wanamwamini?
Bro, siwezi jua.
Sorry for that, sorry for that.
So bro. Mimi nataka nikusaidie, man. Hiyo 30,000 bro, pesa hata upotea. Mbona tu usiachane na hizo vitu tu? Hii story iishe, upatiane vitu za wenyewe ama utafute Browlyne, mkae chini muongee, msolve. Acha kuwa na roho ngumu.
Wacha niende ni meet nao nione venye wenyewe wanasema.
Tafadhali legeza tu bro. Najua ulisema wewe si mtu wa kutishwa, najua kila mtu anakuanga na hiyo pick kwa akili, lakini bro, mali imefikia, mali imefikia tu, mali imefika. Ramsey, mazee, mimi sitaki ufungwe. Mimi sitaki nikuwe nakaa hivi nakumbuka nilikuwa na beshte yangu na akafungwa juu ya vitu kama hizi.
Sasa nikuulize swali.
Okay, nikuulize.
Sasa hivi wakikuja na mapolisi wanishike wanifunge ama waende wanifungie huko waniweke cell na ni hiyo title deed nisitoe. What I do?
Bro, utatoa. Ujue sheria ni sheria tu.
Aya. Nitatoa.
We. Ramsey, unanifanyia mimi madharau bro.
Sijakufanyia madharau.
Sasa mbona unatoka kama sijamaliza bro?
Si nilikwambia tuongee lakini wacha kuweka vitu zingine. Yaani unaongea ni kama pia uko saidia nani. So
Wewe ni sawa basi. Venye tu utafanya haina shida. Guys, mi najaribu kuongea na huyu jamaa kama boys, hataki kunisikiza. Yeye anaona ako na kiburi, anaona kila kitu yenye anafanya is right na hataki kusikia anything. Mi sijui utamsaidia aje. Kusema tu ukweli, mali imefika, mi sina uwezo. Chenye kita happen ki happen. Ramsey nimejaribu kusaidia but hauoni. Kama unaona ni hard kutoa hizo vitu, rudia demu yako. Na kama unaona kumrudia ni ngumu, patiana vitu zake. Kumpavu.
Hao jamaa gari walitusumbua.
Ni maumbu kama.
Huyu jamaa mbona